Vipi leo mzigo hatuagizi?
Naona tu chainizi ndio imepungua, labda tuagize chainizi.
Oho, sawa.
Vipi? Mara. Vipi, mbona mapema shule?
Nimerudishwa, sijanyoa ndevu. Sasa mimi na shule wapi na wapi baba? Afu naona umri wenyewe umeenda, tunazeekea shuleni. Ah. Wanasema nyoe ndevu. Sasa mimi nyoe ndevu zangu nizitoe tena. Kwanza mimi umri umeshaenda. Wasoma unataka kusoma. Ah.
Hivi Yusufu. Hivi Yusufu. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa vizuri?
Kiaje sasa?
Hivi wewe, hivi mdogo wangu, hivi unataka nikuelekeze mara ngapi wewe? Laiti ungekuwa unajua uko mtaani palivyo pagumu. Ungekuwa unajua napambana kiasi gani upate elimu iliyo bora. Ha?
Brother. Kwanza shuleni mimi sielewi kabisa isi. Yanapitia huku yanatokea huku.
Hivi unajua ni wangapi wamekosa elimu kwa sababu ya kukosa mahitaji yaliyo bora?
Sasa wenyewe wanataka elimu kwa sababu hawana akili. Mimi na akili zangu zinanitosha.
Yusufu, laiti ungekuwa unajua ninavyopambana kwa ajili yako upate elimu iliyo bora. Hivi unajua ni wangapi wamekosa elimu kwa sababu ya kukosa mahitaji?
Wenyewe wanatafuta elimu kwa sababu hawana akili. Mimi na akili zangu zinanitosha.
Wewe tayari una akili.
Ndio nazo.
Unamaanisha unajitosheleza.
Yeah.
Yusufu, sikiliza nikwambie mdogo wangu. Utaniona kama naongea sana. Alafu utaniona kama nakuchukia sana. Kwa sababu najua sasa hivi umetekwa na ujinga. Na kinachokutesa zaidi ni elimu duni ya ulionayo. Laiti ungejua ninavyopambana huko mtaani ili upate elimu iliyo bora. Yusufu, sio kwamba nakutesa wala sio kwamba sijui na kuforce kufanya vitu ambavyo havina maana. Laiti ungekuwa unaelewa au unayajua yatakayofuata kesho yake. I say, ndugu yangu, huko mtaani ni pagumu. Elimu ndo msingi wa maisha yako. Hivi unafikiri yani mimi wazazi wetu wangekuwepo yani mpaka sasa hivi ningekuwa hapa? Kilichofanya mimi nikakoswa elimu na nikashindwa kuendelea ni kutokana kwamba wazazi wetu walikufa mapema. Kwa hiyo ulikuwa bado mdogo, basi mimi nimeshajipata kidogo ninachokihangaikia mtaani. Ni wajibu wangu mimi nipambane nihakikishe unapata elimu iliyo bora ili angalau uje uniokoe. Eh? Hata kama hautokumbuka basi kwamba brother alikusimamia ukasoma, sasa hivi umefanikiwa, una maisha yako. Anyway, una maisha mazuri.
Blaza una unazingua. Kila siku shule shule ah. Unaboa bana. Unazingua.
Kwa hiyo wewe unaona maisha bora sasa hivi ambayo unaona uyafanye ni hivyo, kufuga manywele au ueleweki. Walimu wanakufundisha usafi ni kwa faida yako mwenyewe. Eh? Alafu unakuja unalopoka ujinga tu kwamba eti walimu wenyewe hawaeleweki, mara wananipangia ninyoe ndevu sijui ninyoe nywele. Kwa ndevu zina faida gani kwako? Au zina faida gani kwenye maisha yako? Na usitegemee kwamba utaishi nyumbani kwangu siku zote. Eh? Inatakiwa ifikie wakati uelewe kwamba kuna wakati utafikia utakuwa na maisha yako mwenyewe, utajitegemea. We vipi?
Blaza unazingua kama unataka elimu na ukasome huko, ah, unanichanganya.
Ha? Wewe Yusufu we.
Sawa mimi.
Hivi huyu Wewe Yusufu wewe. Utakuja ujute nakwambia. Yaani mimi ninapopambana ahurumii kwamba napoteza gharama zangu kiasi gani. Okay. Utajuta mwenyewe na maisha yako baadaye. Sasa hivi mimi nakukomalia, unaona kama nakusumbua sana. Haina shida.
Huyo yuko wapi? Kwani hiyo ndo salamu? Kwani salamu ndo hela? Hayupo.
Hali ngumu mwanangu, hali ngumu sana hii. Ukipita mjinga moja tunaishi naye kwa hiyo
Sina kitu brother. Sina kitu brother. Sina kila kitu. Sina kila kitu. Sina kila kitu brother. Sina kila kitu. Sina kila kitu brother. Sina kila kitu. Brother, sina kila kitu. Sina kila kitu. Sina kila kitu. Sina kila kitu brother. Sina kila kitu brother.
Hebu tulia mwanangu, tulia, mimi naishi nayo hii. Amka huko. Mimi naishi nayo hii. Toa mwanangu, toa. Tulia, unaleta jambo. Babake ndio hizo. Tulia. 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 Toa hii kwanza. Una pesa? Una pesa?
Naishi nayo hii.
Anifa, Anifa, unafanya nini? Muda umeenda sana. Sasa wewe muda wote ule ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najiandaa.
Sasa kujiandaa muda wote huo unajiandaa.
Naomba hela ya shule.
Shika hii, utaenda ule maandazi.
Nauli.
Eh?
Nauli.
Sasa nauli jana usiku si nilikupa nauli hiyo?
Uliniambia nikule usiku nikanunue mboga.
Tena hiyo hela ulinunua mboga.
Sasa
Mboga si ilikuwepo ile ungetumia.
Lakini kaka, si nilikwambia ile haitoshi, ndio maana nikatumia nikanunua mboga.
Sasa sina hela nyingine. Oh. Sasa leo Nilikuwa naomba tu jitahidi leo utembee kwa miguu, alafu kesho ndo nitakufanyia masomo, utakuwa na utaenda. Sawa?
Sawa kaka, si haya.
Mimi napenda mdogo wangu usome.
Haya kama hivyo.
Jitahidi.
Nenda shuleni.
Haya, ukajitahidi masomo.
Haya.
Mke wangu sasa hivi.
Salama.
Najua mke wangu nimechelewa sana. Mbona hata uchangamki, shida ni nini?
Kwani shida yako nini? Nilete mboga. Mboga gani?
Wewe chukua mboga angalie mwenyewe.
Nitakula nitashiba mangu. Nyama.
Angalia mke wangu, kapika haraka haraka, maana na mimi mwenyewe hapa nina njaa. Sijala.
Sasa hiki ndo nini kweli mume wangu? Hivyo ni mtu gani ambaye hupendi kunielewa? Kila siku dagaa, leo umeleta dagaa, juzi dagaa, usiku dagaa. Hivi kweli dagaa kila siku wewe? Wewe ni mwanaume gani lakini? Leo at least nimefly kidogo, labda Mungu umeleta hata mboga nzuri. Wewe ni mtu gani ambaye hupendi kunisikiliza? Wewe ni mwanaume gani lakini? Kila siku dagaa. Tumebadilisha mboga matembele. Kama sio tembele dagaa. Hivyo kweli mwanaume unajielewa? Wewe mwanaume mtafutaji? Yaani wewe ndio unatafuta, unashinda sokoni, unatafuta hela ambaye hujawahi hata kunibadilishia mboga.
Haya ni maisha tu mke wangu. Sio kwamba mimi napenda kila siku tu tunakula dagaa, dagaa matembele. Na mimi sipendi mke wangu. Jaribu kunielewa japo hata kidogo mke wangu. Ipo siku tutafanikiwa tu mke wangu. Nielewe basi. Haya ni maisha tu mke wangu. Alafu isitoshe mimi mwenyewe najitafuta. Nielewe tu mke wangu. Sawa mami, kapike tu tule wote pamoja.
Ipo siku tutafanikiwa kwa design hii. Hebu ngoja nikuulize swali. Toka umenileta hapa, kuna siku imetokea umenibadilishia mboga?
Najua hapana, dagaa, tembele.
Sasa unategemea mimi nitajisikiaje?
Sawa unajisikia vibaya, ila mke wangu, kumbuka na mimi napambana, kuna wengine hawazipati kabisa hadi hizi dagaa.
Hawazipati.
Ndio mke wangu.
Hizi ndio dagaa zako, hizi ndio mboga yako hii. Hizi ndio mboga yako. Hizi ndio mboga yako. Kula dagaa zako. Mimi sio kula dagaa kila
Mwanzoni nilijua mapendo ni furaha tu, hakuna marumbano, yeah. Hakuna marumbano. Ndoa ina visa vingi na chuki, presha moyo juu mizengo, oh yeah. Ndoa inafanya mpaka wawana ndugu kwa ndugu, furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Ndoa, ndoa, ndoano yaweza fanya ugombane na ndugu. Ndoa, ndoano, ndoa, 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 ndoano. Nilizani itakuwa furaha kwangu ndoa, ndoano. Yani mie nagopa ingali penzi linacheko na kulizwa. Yani mie najiuliza, ila moyo unakata unanimiza. Mapenzi siyo vita.
Eti mwanaume. Alafu mimi sitakiwi kuishi kwenye haya maisha. Mimi sio kuishi kwenye haya maisha. Wewe mwenyewe umenitoa nyumbani kwetu, umenikuta na afya nzuri na nawili mzuri, ila umenileta hapa nimekuvumilia. Mimi sikutakiwa kuishi haya maisha. Sikutakiwa. Hivi unajua sikutakiwa? Ni vile tu mume wangu mimi ninakuheshimisha, ninakuvumilia na sikutaka kukuonyesha makucha yangu. Nilivumilia. Huenda labda baadaye tutakuja tutabadilisha maisha yetu, lakini naona sasa hivi hali ndio inazidi kuwa ngumu. Ona, tupo kwenye upangaji, hatuli vizuri, hauna kiwanja. Yaani at least kidogo mume wangu ungekuwa unajitahidi kwamba hatuli, lakini ungekuwa na nini? Na nyumba na kiwanja. Hauna hata baskeli.
Hauna kila kitu. Wewe ni mwanaume gani? Yaani tupo kwenye upangaji, madada wameolewa na waume zao, wanakuja wanapika vizuri, wanakalangiza, yani vitu vinanukia mpaka mimi ninajiuliza mimi na mikosi gani? Yaani mpaka mimi mwenyewe najuta. Sio kama mimi sio mzuri, mimi ni mzuri. Ninaweza kuolewa na mwanaume tajiri. Ninaweza kumilikiwa na mwanaume mwenye uwezo wake. Lakini ni vile tu nakulindia wewe heshima. Kwa sasa hivi mume wangu mimi nimechoka. Yaani mimi siuoni wanaume wako. Wanaume wako nauona kitandani tu. Lakini sio kwa kila kitu. Wanaume wake kitandani kuvua tu nguo na kunivua nguo. Lakini wanaume wako siuoni mimi. Kwa nini? Kwa nini? Nimechoka, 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 nimechoka. Sikuwahi kukutukana. Sikuwahi kukunyoshea kidole mimi katika maisha yangu yote toka umenioa. Lakini leo nakunyoshea mimi Mariamu. Nakunyoshea kidole kwa sababu nimekuchoka. Nimekuchoka. Yaani usijaribu kuongea chochote, maana najua hauna jipya la kuniambia. Kuanzia sasa hivi, kuanzia muda huu, ninaomba ujitambue. Naomba ulielewe hili leo limenitoka mdomoni kwangu leo, na sio kwamba naongelea pengine nakwambia wewe hauna thamani kwangu. Mimi sio kuvaa hivi. Kwanza mimi sio kwamba nijifunge makanga. Umeniona vizuri? Hivi unaona mimi na rangi nzuri kuliko unavyofikiria. Ndani sina hata losheni. Sina hata nguo za kuvaa nipendeze. Hivi kwanza mimi nina akili au? Yaani kwanza mimi ni mjinga. Ulivyokuja kunichumbia nyumbani ulikuja haukuwa na muonekano huu. Ulikuja na muonekano wa kitajiri. Ulikuja na muonekano mzuri. Lakini wewe usinichukulie mimi hivyo. Hizi dagaa zako hizi pika mwenyewe ule. Na usinizoee kuanzia sasa hivi, pumbavu.
Aye, aye. Mwanzo mimi nilijua mapendo ni furaha tu, hakuna marumbano, hakuna marumbano. Ndoa ina visa vingi na chuki.
Jirani. Safi jirani.
Mbona chini hapo kwenye tope?
Bana nimefika hapa jirani nikateleza nikadondoka jirani.
Jirani.
Eh?
Unajua tunasikia tu huko. Hey, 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 hey. Alafu ilikuwa sauti ya mwanamke. Kuna nini huko?
Hamna kitu jirani, labda umesikia vibaya. Maana mimi nimefika hapa ndo nikateleza, si unaona hapa jirani nimeteleza nikadondoka jirani.
So nikahisi labda kuna mtu anaibiwa huko au labda mtu anagombana na mume wake huko.
Hamna jirani. Nimeteleza tu mimi jirani. Karibu, karibu tupo jirani. Karibu jirani.
Jirani, basi sawa. Mimi nilikuwa nimekuja kuona maana nimesikia huko.
Karibu, karibu.
Sema labda kuna
Usijali jirani, usijali, usijali, usijali. Usijali.
Lakini kelele zilikuwa zinapenya mpaka nyumba ya pili kule, unajua kwa kelele kali sana.
Maana mimi nilikuwa nasikia labda jirani pale, jirani yetu pale labda, maana mimi nilikuwa nasikia hizo kelele.
Sije kwa labda kuna wizi hapa, labda alikuwa amevamiwa huko.
Hatuwezi tukajua sasa jirani, maana hatujasikia yowe, tunasikia tu kelele.
Jirani, lakini sio vizuri bwana. Tope hizi hapo.
Bana mimi nimeteleza jirani, nimeteleza.
Jirani, umechafuka.
Ni kawaida.
Basi sawa jirani.
Karibu tupo.
Haina shida.
Karibu tupo jirani.
Sasa ndo kwa nini sasa hivi?
Haina shida jirani. Haina shida.
Sabuni ya 500 na biskuti 200.
Hapana, hata usilipia, nitakulipia.
Ongea na mimi.
Ndio, naongea na wewe.
Utanilipiaje wakati sikufahamu kakaangu?
Usijali dada, sisi wote ni binadamu, kwa hiyo jambo la kulipia ni jambo la kawaida tu.
Kweli dada, hiyo ni bahati yako. Mungu atakusaidia.
Kweli? Haya, hamna shida. Asante.
Haya, kwa heri. Haya dada. Asante.
Mambo shoga yangu.
Kwa vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Ai, umependeza. Unaenda wapi?
Sokoni.
Umependeza.
Asante.
Ah. Yaani mimi natamani kuwa navaa hivyo, umependeza tu kingine.
Kawaida tu shoga yangu, si unajua tena.
Jamani unang'aa hadi nakutamani.
Ndio umenitamani. Mume wangu anitamani na wewe unitamani kweli?
Ah, yaani ulivyong'aa.
Ah, kawaida tu.
Yaani natamani hata mimi mwenyewe nibadilishe mavazi nipendeze, shoga yangu umeniona?
Shemeji lakini mzima.
Ah, mzima mwenyewe. Yaani ni nguo. Sisi mimi.
Shemeji akupendi eh?
Mimi sijajua. Si unajua hali ngumu. Maisha magumu, unajua mimi shoga yangu hadi nachoka. Yaani moyo wangu umechoka.
Mariam vipi lakini?
Poa.
Bwanangu yupo?
Ah, yupo, yeye aende wapi? Yupo kabisa. Sema leo hujaonekana.
Ngoja kwanza nataka niingie hapa. Nikirudi nitapita kwako alafu ya nitapita.
Ah. Haya.
Eh.
Ila wewe.
Acha basi.
Umependeza.
Asante.
Yaani mimi sijui ni mwanaume gani. Wenzangu wanavaa wanapendeza, mimi nipo tu nimeng'ang'ana na makanga na mandala, wakati mwenyewe mzuri. Kwani yule aliyetoka hapa ananizidi? Hata nizidi chochote mimi nikipendeza. Na mimi sipendi kweli. Nachukia, nachukia, nachukia. Ah.
Moni mpenzi wangu. Unajua ni nakupenda sana. Nikiwa karibu yako kama hivi, naenjoy sana.
Nafurahi pia.
Sasa mbona umechelewa sana wakati tulikubaliana kwamba utawahi? Ulikuwa wapi? Tatizo unakuwaga na mambo mengi sana. Yaani unakuwa unifanyie vizuri kabisa. Unajua mimi napenda muda wote niko karibu na wewe.
Mimi si unajua tena kazi nyingi eh.
Ila kweli, lakini ila nimeshafika. Haina noma. Lakini si tumetembea sana, umeenjoy? Sikusoe eti kila siku niwe nakupeleka sijui kwenye maukumbi sijui kwenye manini. Hapana bana, mara moja moja tu tunakuja sehemu kama hizi na refresh mind.
Mimi nimeenjoy.
Enjoy.
Yeah.
Ndio maana nakupenda kwa sababu mpenzi wangu unalizika. Kitu kingine nikwambie. Sema sasa hivi bado nina mambo mengi kidogo yananibana bana kuhusu yule mdogo wangu ambaye namsomesha pale nyumbani. Ila nakuahidi. Nafikiri mwakani mwezi wa 10 atahitimu. Kwa hiyo pesa zote ambazo naingiza zitakuwa free kabisa. Na itakuwa special kwa ajili yako. Ni maamuzi sasa tukishamaliza tutapanga kwamba naleta posa kwanza au
Wewe nitafurahi.
vipi lakini kwenye biashara yako
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu.
mdogo mdogo. Shukuru sana Mungu. Sawa. Zaidi nishukuru tu Mungu kwa kupata mpenzi ambaye ananielewa. Nikikwambia nina shida unanisaidia. Unajua unanisaidiaga sana. Sana, unanisaidiaga sana.
Usijali.
Sawa. Kwa hiyo Fanyaje? Nataka uwahi.
Eh.
Najua kawaida yako kwa sababu yaani wewe ukijaga kwangu sijui una. Kwa sasa vipi? Sijui nikuitie boda au utaenda kupandia stendi.
Eh.
Hapana, utembee tena mpaka stendi kule kweli mpenzi.
Ah,
Wow. Asante. Sasa baby, ngoja nimpigie boda. Kwa hivyo malikia wa moyo wangu.
usijali. Tupo pamoja.
Jackie. Uko sehemu gani sasa hivi? Upo stendi? Sasa chemka chemka mara moja, njoo hapa chini chini hapa kwenye mauguzo huku chini huku maeneo ya Wachina huku. Unaweza kutumia muda gani kufika hapa?
Dakika 2.
Basi wahi haraka sana, chemka chapu.
Haya poa.
Anakuja.
Anakuja.
Vipi lakini mshua anasemaje?
Ana la kusema.
Siku hizi akubanibani kutoka toka.
Hamna.
Basi sawa. Jackie, peleke vizuri shemeji yako.
Haina shida.
Nisikie umemwangusha sasa. Mami, kakumisi.